Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, direkta wangu ni Mudi TZA, na hii ni ripoti kutokea mkoani Mtwara kuhusiana na msimu mpya wa zao la korosho. Mnada wa kwanza kabisa wa zao la korosho umefanyika jana na bei ya korosho kwa msimu mpya imetangazwa jana kwenye mnada huo. Wakulima wa korosho wa wilaya za Newala na Tandahimba mkoani Mtwara jana wameuza tani 3109 za korosho katika mnada wa mauzo wa kwanza kabisa uliofanyika Tandahimba mjini. Katika mnada huo bei ya juu ya korosho kwa kilo moja ni shilingi 2707, lakini kwa bei ya chini imekuwa ni shilingi 2421. Mnada huo umeendeshwa na chama kikuu cha ushirika TANECU kwa ushirikiano na bodi ya korosho Tanzania pamoja na waendeshaji wa bidhaa za nje kwa njia ya mtandao TMX. Na kwa mara ya kwanza mnada huu umeendeshwa kwa mifumo miwili ikiwemo mfumo huu wa soko la bidhaa za nje ambao umewapa nafasi wanunuzi, hata kama mnunuzi kashindwa kufika katika eneo la tukio ambako mnada unafanyika, basi ameweza kupata fursa ya kununua korosho kule kule aliko na akasema kwamba mimi nitanunua kiasi gani. Huu ni mfumo mpya ambao kwa mara ya kwanza umeshuhudiwa jana. Shaib Haifai Sadik ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika TANECU, na hapa anazungumzia namna ambavyo mnada umeenda, kikubwa zaidi akionekana kuwashukuru wakulima kwa kukubali kuuza korosho zao kwa mnada wa kwanza kabisa. Mnada iliyopita, baadhi ya minada iliyopita kulikuwa na changamoto ya mnada wa kwanza pale ambapo bei inatangazwa kwa kutoridhishwa na bei, wakulima wakati mwingine katika baadhi ya maeneo wanaonekana kukataa kuuza katika mnada wa kwanza, wakisema labda watauza mnada wa pili wakisubiria bei pande. Lakini kwa mnada huu wa kwanza tu jana wakulima wamekubali kuuza na mwenyekiti huyo amewashukuru, lakini kikubwa anasema kuna unafuu msimu huu, una unafuu ukilinganisha na msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita mnada wa kwanza bei ya juu ilikuwa ni 2468, lakini msimu huu mnada wa kwanza tu bei ya juu imekuwa ni 2707, na hii inaashiria kwamba katika minada ijayo huenda bei ikapanda na kuwa kubwa ukilinganisha na ilivyokuwa mwaka jana. Mwaka jana bei hii ambayo imepatikana kwenye mnada wa kwanza 2707 ilipatikana baada ya kama wiki mbili hivi baada ya minada kadhaa kufanyika. Kwa hiyo mwenyekiti huyu wa TANECU anasema kwa hakika kuna nafuu ukilinganisha na mwaka jana.